Sema na unastahili kusifiwa, e Mungu. Asante kwa mchana huu, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa wote uliowapa neema na kibali cha kufika maeneo haya. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaanza kulitazama neno lako. Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa walimu, kutuelekeza na kutufundisha kila mtu sawasawa na sehemu yake na uelewa wake. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Haleluya. Nitazama kipengele kinachohusu uzuri asubuhi, na sio garantii kwamba nitapita kule kule, lakini tutaenda kwa utaratibu ule ule. Kabla sijasema hilo neno, kuna utangulizi ambao na wewe pia nataka nikupe kama nilivyotanguliza asubuhi. Katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 17, Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Huu ni utangulizi ambao niliwapa asubuhi kabla ya somo, na wewe nataka nikupe. Katika mstari huu unaona Mungu amekwisha kumtokea Abrahamu. Maana yake ametoka kwenye kiti chake cha enzi na kwenda alikokuweko Abrahamu. Kwa lugha nyingine au kwa picha tunayoipata hapa, Mungu yuko hapo na Abrahamu yuko hapo, lakini Mungu anamwambia Abrahamu, uende mbele yangu, uende mbele yangu. Unaweza ukajiuliza sasa, aende wapi wakati ameshamtokea, wako wote eneo hilo hilo? Nataka nikutafakarishe ya kwamba unaweza ukawa pamoja na Mungu lakini usiwe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu alimwambia nenda mbele yangu, lakini pia alianza kujitambulisha ili Abrahamu ajue anaenda mbele za nani. Akasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Na yule mzee alikuwa anajua cha kufanya. Ule mstari wa 3 Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Akaanguka kifudifudi. Alipoanguka kifudifudi, Biblia inatuonyesha kwamba ndipo Mungu alianza kuzungumza na Abrahamu yale ambayo alitaka kuzungumza naye. Kwa hiyo ukianguka kifudifudi unakuwa umeenda mbele za Mungu. Najua walipata shida kidogo wale kuelewa neno kifudifudi na kifulifuli, na nikatoa mfano wa yule mjakazi wa Sarai alipokuwa amekimbia kutoka mbele yake. Biblia inasema alikutana na Mungu au malaika, alafu malaika akamuuliza unatoka wapi, unakwenda wapi? Yule binti akajibu akasema, nakimbia kutoka mbele ya bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika anamwambia rudi ukajinyenyekeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kurudi mbele ya bibi yake ni kwenda kwa unyenyekevu mbele ya yule mama, atii mamlaka yake, atii uwezo wake, atii nguvu yake. Hivyo mtu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza inasema alikimbia au alitoka kwenye uso wa Mungu. Na Biblia inatuambia uso wa Mungu uko kila mahali, kwa hiyo huwezi kuukimbia. Kama Mungu yuko kila mahali, Biblia inasema yule jamaa alikimbia kutoka kwenye uso wa Mungu. Kuna kitu alikifanya akawa hayuko kwenye uso wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jitahidi unapokuja hapa uwe mbele za Mungu. Tuendelee na topic ambayo nataka nikuletee siku ya leo kwa habari ya uzuri. Tulianza na kitabu cha Isaya 53. Msomaji, tusome Isaya 53 mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hata uzuri hata tumtamani.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Tunajua uzuri unafanya kitu au mtu apendeze, na akishapendeza anapendwa. Bwana Yesu asifiwe, au anatamaniwa. Ukisema mzuri au hiki kitu ni kizuri, utagundua tu ni mkusanyiko Wa sifa kwenye kitu, hizo sifa zinakuwa zinavutia viungo vya ufahamu. Mkusanyiko wa sifa kwenye kitu na zile sifa zinakuwa zinavutia viungo vya ufahamu. Ukisema mziki ni mzuri, maana yake masikio yako yamesikia mchanganyiko wa nyimbo, mchanganyiko wa maneno na vyombo vingine vyote, ukasema huu wimbo ni mzuri. Ukisikia wanasema chakula ni kizuri, kuna mchanganyiko wa viungo na vitu vingine ambavyo vimefurahisha tu ulimi wako. Na ukisikia hii perfume ni nzuri, ni kiungo kimoja kimehusika, ni pua tu. Utagundua ya kwamba uzuri ambao tunauhangaikia wengi ni ule wa kufurahisha macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee kitabu cha Rutu, Rutu sura ya 3. Rutu sura ya 3. Soma ule mstari wa kwanza, anza mstari wa kwanza, Rutu sura.
Naomi akamwambia mkwewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, si wa mbali yetu, ambaye ulikuwako pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini
Inatosha, soma mstari wa 8. Akasema oga, paka mafuta, jivike mavazi, alafu nenda kwenye uga. Nenda kaanzia mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, na ikawa usiku wa manane yule mtu akasituka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, ama ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi Ruthu mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe jamaa wa aliye karibu.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15 neno la Mungu linasema, tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa uishike. Naye akaishika. Naye akampimia vipimo 6 vya shairi, akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake mjini.
Haleluya. Nimekuanzia mstari ule wa kwanza. Mama mkwe anaongea na mkwewe baada ya yule binti kumfurahisha kwa uchapakazi wake, kwa tabia yake nzuri. Akasema, je, sio vizuri nikakutengenezea au nikakutafutia furaha? Na walipokubaliana kwenye hicho kikao, unaona mama mkwe anaachilia kanuni moja ambayo sio wengi wameifuatilia na kujua maana yake nini, hasa wakina mama, maana ni jukumu lenu kujua ili mpate hiyo hekima na hayo maarifa. Anamwambia, basi wewe oga kama kipengele cha kwanza, alafu kipengele cha pili anamwambia paka mafuta, alafu kipengele cha tatu anamwambia vaa nguo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kafuata yale masharti aliyomwambia, na alimwambia usijionyeshe kwa yule mtu, subiri kwanza mpaka afikie kiwango hiki, alafu uende. Biblia inatuambia alipofanya hayo, akamtazama yule bwana alipolala, akaenda, alafu Biblia inasema akafunua miguu, na alipofunua miguu akajilaza. Yule mzee anaamka usiku, anasema ama kumbe, Bwana Yesu asifiwe, kuna mtu miguuni. Sikiliza, hakufunua shuka lililofunika miguu, alifunua miguu. Nataka ujue wanazungumzia nafsi na sio nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchezo wa kiroho wa kulazimisha mtu afanye kitu hata kama hataki. Mstari wa 15 unakuja kutuonyesha vazi alilolivaa. Unakuta wanasema basi wewe lete hiyo shela. Kwa hiyo alipooga akapaka mafuta, alivaa shela kana kwamba anaenda kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, lile shela sio kwamba alikuwa anaenda kufunga ndoa. Biblia ikisema harusi au harusi haimaanishi tu ile siku ambayo mnavalishana pete. Kila linapotendeka tendo la ndoa, Biblia inaita harusi. Na kunapofanyika harusi, hutakiwi kwenda bila mavazi ya harusi. Harusi ina mavazi special. Usiende na sare zako za huko Kazini kwako kwenye kufunga ndoa utachekesha. Harusi huwa ina mavazi maalum. Bwana harusi ana ya kwake na bibi harusi ana ya kwake, na yako kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uchafu wa kiwango kikubwa ambao unatusumbua kwenye ndoa, naweza nikasema zote, hasa sisi tulio katika Kristo Yesu, ni uchafu wa mtu anaitwa mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa mgeni au wageni ambao huwa wako aidha kwa mwanamke au kwa mwanamume, kwa watu walioolewa. Haleluya, haleluya. Huko na mingine mingi, lakini nataka tu tutazame kwa dakika chache hilo eneo la hao watu wanaoitwa wageni. Mwambie mwenzio wageni. Tena tena tena. Katika Ezekieli 16 mstari wa 32,
Mke wa mtu azinie,
mke wa mtu azinie,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
akaribishaye wageni badala ya mumeo. Inatosha. Kwa hiyo ukifanya tendo la ndoa na mtu asiye mumeo, unakuwa umemkaribisha huyo mgeni, na huyo mgeni huwa haondoki. Sio tu ukimaliza pale anapoondoka kimwili kaondoka kwako. Ameingia, he is there to live, hatoki. Hata kama ulikutana na sababu yuko ndani, kwa sababu unajua hujawahi kuambiwa wanatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii iko kote kote, wanaume wanao wa kwao, lakini wanaume changamoto yao sio kama ya wanawake. Biblia inasema hivi, ukioa mke, yule mwanamke anakuwa kitanda. Kile kitanda mnalalia wote, yeye na wewe, na kile kitanda huwa mnashirikiana kukichafua. Yeye akitoka nje na wewe ukitoka nje, mnachafua kitanda hicho hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku lile tendo haliwi na furaha, kuna namna fulani linapunguziwa vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaoharibu ni hawa wageni. Mwambie mwenzio wageni.
Ayubu 19 mstari wa 17 inasema, pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu,
Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu.
nami ni machukizo kwa ndugu zangu.
Rudia tena.
Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu.
Sikiliza, huyo ni Ayubu anazungumza habari za mke wake, na anasema hivi, pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu. Utegemea Ayubu ajiite mgeni kwa mkewe. Wageni ni watu walioingia kwa mkewe ambao sio waume wa mkewe. Kwa hiyo kusema pumzi zake ni kama za mgeni kwa mkewe, kuna kitu anatuambia, na ukirudi nyuma utakuta sababu ya hizo pumzi kuwa kama za mgeni ni kwa sababu yule jamaa alikuwa anaumwa, alikuwa anaugua, na yako mambo mengine huwa yanaharibu pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pumzi inatajwa kama roho, lakini pumzi ina kazi nyingine kwenye tendo la ndoa. Tukote kwenye Biblia ya Kiingereza huo mstari unataja kama unajua zile ncha za sumaku zinazofanana, ukizisogeza karibu zinakatana. Sasa hiyo huwa ni uchafu kwenye pumzi, aidha ya mume au ya mke, ambayo inafanya mwe mnakatana. Yaani ukiwa umekaa karibu, kila mtu anatafuta kikazi chake, unasema ngoja nikaoshe vyombo, unasema ngoja mimi niende mjini. Kuna namna fulani, kuna lipashe, hamtaki kuongozana, hamtaki kukaa pamoja. Ukiona tu mnasogeana, ujue kuna namna fulani unajilazimisha kwa kutumia akili, lakini sio kwa attraction, sio kwa kunaswa, sio kwa kuvutwa. Ni rahisi sana mwanamke kukaa karibu kwa muda mrefu na mwanaume asiye wa kwake, na ni rahisi sana kwa mwanaume kukaa karibu na mwanamke asiye wa kwake muda mrefu kuliko aliyekuwa kwako, kwa sababu pumzi zako.
Mambo Bora 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema
No, sio watano, watatu.
watatu, kama mpera kati ya miti ya misituni,
Kama mpera kati ya miti ya msituni,
kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana.
kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana. Kwa sababu mstari umeanza na mpera na unamfananisha yule mpera kama mpendwa. Kwenye hicho kitabu ikisema mpendwa ni mwanaume, ikisema mpenzi ni mwanamke. Soma mstari wa kwanza.
Inasema mstari wa kwanza, mimi ni ua la uwandani,
Mimi ni ua la uwandani.
ni nyinyoro ya mabondeni, kama nyinyoro kati ya miiba.
Kadhalika mpenzi wangu kati ya binti.
Mpenzi wangu. Umeona? Kwa hiyo huyo mpenzi ambaye ni binti au mwanamke akifananisha na minyoro, na hilo ni ua aina ya lili. Anasema kama ua aina ya lili katikati ya miiba, vivyo hivyo mke wake au mpenzi wake katikati ya binti wengi. Anaona wale wengine wote ni miiba, ila wa kwake ndiye ua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende na hiyo mpera kama mpendwa au mume. Nenda Wimbo Ulio Bora 7 mstari wa 8.
Wimbo Ulio Bora 7 mstari wa 8 inasema, nilisema nitapanda huo mtende na kuyashika makuti yake,
Huo mtende, Na kuyashika makuti yake,
maziwa yako na yawe kama vichala vya mizabibu, na harufu ya pumzi yako kama mapera.
vichala vya mzabibu, alafu harufu ya pumzi kama mapera, maziwa kama vichala vya mzabibu. Nenda 2:5.
Wimbo Ulio Bora 2:5 inasema, nishibisheni zabibu,
Nishibishe zabibu,
niburudisheni kwa mapera,
niburudishe kwa mapera,
kwa maana nimezimia kwa mapenzi.
kwa maana nimezimia kwa mapenzi. Kwa hiyo ugonjwa unaitwa love sickness. Tiba yake ni zabibu na mapera, na mapera yanapatikana kwenye pumzi ya mwanaume. Ndio maana kwenye Wimbo 7 mstari wa 8 amesema mapera yanatoka wapi na zabibu zinatoka wapi. Tuko wote? Tuko wote? Kwa hiyo kama pumzi ina release mapera, halafu imegeuzwa quality yake kama pumzi ya mgeni, forget satisfaction.
Mithali 9:17 inasema, maji yaliyoibiwa ni matamu,
Maji yaliyoibiwa ni matamu,
na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza.
mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Nenda Mithali 5 anzia mstari wa 15, nitakuja kuelezea hiyo. Hakikisha unatunza, hakikisha unaelewa, hakikisha unafahamu cha kufanya. Usilete ujuaji, usilete kulaumiana. Hizi ni kanuni, unazijua uzijui, zinafanya kazi, unazitaka uzitaki, zipo. Usitaki kujitahidi kwa nguvu zako, huwezi kushindana na uwezo wa neno. Mithali 5 anzia mstari wa 15.
Mithali 5 mstari wa 15 inasema, unywe maji ya birika lako mwenyewe,
Unywe maji ya birika lako mwenyewe.
na maji yenye kububujika katika kisima chako. Mstari wa 16, je, chemchemi zako zitawanyike mbali, na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nao.
Yawe yako peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaofahamu hiyo mithali wanajua Biblia kwenye hilo eneo inazungumzia tendo la ndoa na inataja habari ya visima, chemchemi na mito, ikiwa inarejea au inamtaja mwanamke. Tutapata nafasi nitakuonyesha kwa nini wanaita namna hiyo. Na hayo maji wanasema huwa yanagombaniwa, anasema yawe yako mwenyewe wala sio ya kwako pamoja na mgeni. Kwa hiyo mgeni kuna namna fulani ya kinywa yale maji yanakuwa hayamtoshi mwenye nyumba.
Hosea 8 mstari wa 7 inasema, kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani.
Nao watavuna tufani.
Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi misuke, hata ikiwa yatoa, wageni watayameza.
Unaona, hao wageni wanasubiri tu machipuko, wanasubiri hiyo bustani ikianza kuzaa, wanakula mpaka maua. Kwa hiyo hubaki na chochote cha kumtosheleza mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 5:10.
Mithali 5 mstari wa 10 inasema, wageni wasije wakashiba nguvu zako,
Wageni wasije wakashiba nguvu zako. Kwa hiyo kama mpaka wewe unahesabu kama una wageni 15, maana wewe una uhakika kila sehemu umeacha nguvu na wageni wanazishughulikia, kwa sababu hujawahi kutoka huko kule ndani, wanazitandika. Endelea.
kazi zako zikawa ndani.
Kazi zako zikawa ndani, maanake wanaingia mpaka kwenye projects wanazitandika. Haleluya, haleluya. Na kwenda kwenye Zaburi wanasema yako ambayo huwa yanatekwa na hao wageni. Kwa hiyo wanafanya uharibifu ambao ni uncontrollable, huwezi ukawapangia. Sio kwamba wanajijua, hata wao hawajijui. Mbaya zaidi, inaweza ikawa umetoka wewe uliokoka ukaenda kwa msichana ukawakuta wenzio kule ambao hawajaokoka. Sasa wewe ndio unaonekana adui ya wale wenzio wote, hata kama yule sio mke wenu wote. Umesikia nilichosema?
Mithali 9 mstari wa 17, maji yaliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza.
Unasemaje? Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka kuonyesha kwamba ni kitu ambayo inatusumbua sana. Anasema maji yaliyoibiwa ni matamu Na mkate kuliuliwa kwa simu unapendeza. Sasa ishu ya kwamba umeenda kuchepuka ukakuta huyo mchepuko labda anaonekana ni mzuri au ana ladha nzuri kuliko mkeo, sio kwamba ana ladha nzuri, ni kwa sababu umeiba. Huo mstari unasema maji yaliyoibiwa. Kwa hiyo formula, ukienda kuiba maji lazima yawe matamu, sio yale. Haijalishi hali ya yule dada, msafi, mchafu, ana wageni, hana, mbaya, mzuri, madamu umeenda kuiba, formula inasema yaliyoibiwa ni matamu. Ndio maana unakuta hivi na wewe unaweza kutembea na huyu, sio unatembea na huyu, maji yaliyoibiwa ni matamu. Tukoje? Kwa hiyo ukishaona mke wangu saizi amekuwa hana chochote, ngoja ni muoe huyu kwa sababu nafurahi. Ukishamuofficialize akawa mkeo, kanuni inabadilika. Ameshakuwa mkeo, kwa hiyo unapambana na hali ya uchafu aliyokuwa nayo. Ghafla uzuri wa tendo la ndoa unabadilika, unaanza tena kuchepuka. Ukienda kwa mwingine, maji yaliyoibiwa ni matamu, unaanza kuona yule mbaya. Ukimofficialize na huyu ukaenda kwa mwingine, unabaki unazunguka. You will never solve that problem. Huwezi kutatua unless mmerudi yote na wife nyumbani, mke wangu kushughulika na kitanda, kwa sababu wewe umechafua na yeye kachafua na mnalalia kitanda hicho hicho maisha yenu yote. Maisha yote mnapambana na hilo hilo bedi. Umelichafua unachokijua wewe, na ndio maana nasema malazi yawe safi, sio comfy, sio comfy. Pale ndio unapolala kila siku, ndio nyumbani. Kwa hiyo ukichepuka wewe una uhakika umechafua. Huyu naye akitoka una uhakika amechafua. Mwisho wa siku mnakutana pale, mnaanza kupambana na uchafu wa kitanda. Haleluya. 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 Asubuhi niliwaambia mabinti ni kwamba wale wageni wakizidi huwa wanakula ndoa inakatika, inakuwa hii. Isaya 25 mstari wa 2. Kuna idadi wakizidi wanakula ndoa inaondoka, kunakuwa hakuna ndoa tena. Yaani hata ukae.